بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, tuliahidi katika juma lililopita kuwa kila Alhamisi inshallah taala itakuwa tukisoma tafsir sura ambayo tutaanza nayo ni Suratul Kahf. Tukataja sababu katika darasa iliyopita, na mfumo ambao tutautumia katika kusoma ni kuwa mwanzo tutasoma aya ambazo tumezikusudia kuzisoma tafsiri yake, tusome tarjama yake ya Kiswahili, kisha ndio tuingie katika kusoma tafsiri. Ikiwa leo ndio mwanzo wa Suratul Kahf. Bismillahir Rahmanir Rahim. يقول الله سبحانه وتعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Sifa njema zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amemteremshia mja wake kitabu wala hakukifanya kilichopinda. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Kitabu kilicho sawasawa ili kitoe onyo kali kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kiwabashirie waumini watendao mema kwamba watapata ujira mzuri mbele ya Allah. Makithina fihi abada, wakae humo milele. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na kitabu hiki kiwaonye wanaosema Allah subhanahu wa ta'ala ana mwana au mtoto. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wao hawana elimu ya jambo hili wala baba zao, ni neno kuu hilo litokalo vinywani mwao, hawasemi isipokuwa uongo tu katika kudai kwao kuwa Allah ana mtoto. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, hakika ukaiangamize nafsi yako kwa ajili yao, kuwasikitikia kwa kuwa hawayaamini mazungumzo haya. Hizo ni aya ambazo tutajaribu ikiwa wakati utatosheleza insha Allah taala, tutasoma maelezo ya Imam Saadi rahmatullahi taala alayhi katika kuzitafsiri aya hizo. Qala rahimahullah taala: alhamdulillah. Sura imeanza na alhamdulillah. Qala alhamdulillah huwa thanau alayhi bisifatihi. Alhamdulillah ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, allati hiya kulluha sifatu kamali, sifa ambazo zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni sifa za ukamilifu, hazina upungufu wa aina yoyote. Kadhalika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala si kwa sifa zake tu, wa bini'amihi adh-dhahira wal-batina, na kwa neema zake nyingi zinazoonekana za wazi na zile ambazo zipo kwa nafsi zetu sisi wanadamu, nyingi sana. Ad-diniya wad-dunyawiyya, neema za kidini na neema za kidunia.
Wa ajallu ni'amihi ala al-itlaq, na neema kubwa kabisa katika neema zote hapa ulimwenguni, inzaluhu alkitab alazim ala abdihi wa rasulihi, ni kukiteremsha hiki kitabu adhimu kwa mja wake na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahamida nafsahu, Allah akajihimidi na kujisifu nafsi yake mwenyewe, akasema alhamdulillah. Aliyesema hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi dhimnihi irshadu al-ibadi liyahmaduhu ala irsal ar-rasul ilayhim wa inzal al-kitabi alayhim. Na katika Allah kujisifu nafsi yake ni kuwa atuelekeza sisi waja wake pia tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi kwa kuwa ametutumilizia sisi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumteremshia hiki kitabu. Allah subhanahu wa ta'ala sema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Baada ya kukitaja kitabu kuwa ni neema aliyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, thumma wasafa hadha alkitab biwasfaini mushtamilaini ala annahu alkamilu min jami' alwujuh, kisha akakisifu hiki kitabu yani Quran kwa sifa mbili. Sifa hizi mbili ukizingatia vizuri utakuta ndani yake ni kuonyesha ukamilifu wa hii Quran kwa njia zote, kwa Quran ni kamili. Wa huma nafyu al-iwaji anhu wa ithbatu annahu qayyimun mustaqim. Mwanzo ni kukanusha kuwa hiki kitabu kimepinda, walam yaj'al lahu iwaja, hakina upinde wa aina yoyote. Kisha hapo hapo akasema qayyiman, ni kitabu kizuri ambacho kimenyooka. Fanafyu al-iwaji yaqtadi annahu laysa fi akhbarihi kadhib, kule kukanusha kupinda kwa hiki kitabu ndani yake kwa beba maana kuwa ndani yake hakuna habari zozote za uongo, kila kilichomo ndani yake ni kweli. Wala fi awamirihi wa nawahihi dhulmun wala abathun, na ndani ya hiki kitabu makatazo yake na maamrisho yake hamuna ndani yake dhulma wala upuzi, kila kitu kiko sawa kabisa. Wa ithbatu al-istiqamati yaqtadi annahu la yukhbiru wala ya'muru illa bi ajalli al-ikhbarat, wa hiya al-akhbar allati tamla'u al-quluba ma'rifatan wa imanan wa 'aqlan. Na kukanusha Allah subhanahu wa ta'ala kupinda na kuthibitisha kuwa hiki kitabu kimenyooka ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atupa risala katika maneno haya kuwa hiki kitabu hakitoi habari wala mambo isipokuwa mambo matukufu makubwa mno ndani yake, nazo ni zile habari ambazo hujaza nyoyo za watu ilmu na iman na ufahamu mzuri. Kalikhbari bi asma'i llahi wa sifatihi wa af'alihi, kama kwa mfano katika utakayoyapata katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika kitabu hiki majina yake na sifa zake tukufu na vitendo vyake vizuri. Wa minha alghuyubu almutaqaddima walmutaakhira, na katika yaliyomo ndani ya hiki kitabu ni ghaib iliyopita kama qasasul anbiya, Allah akawaeleza waja wake, na wala haimaanishi kuwa kwa hiki kitabu mtu yojua ghaib, yeye ni alimul ghaib, la, ni Allah ndiyo mjuzi wa ghaib aliyetueleza. Sasa kisha tueleza ishakuwa wazi, na pia hueleza yale yatakayokuja. Ni mangapi ambayo yafanyika leo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake. Mangapi katika yatakayojiri siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashaweka wazi katika kitabu chake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake akabainisha mengi katika ashratu saa na mengineyo. Wa anna awamirahu wa nawahiyahu tuzakki nufus, maamrisho na makatazo yaliyoko katika Qur'an ni yenye kutakasa nafsi za watu lau kama watashikamana nacho kitabu kisawasawa. Watutahiruha watunammiha watukammiluha, ambaye ataka kuitakasa nafsi yake, kuitahirisha nafsi yake, kuikuza nafsi yake, asome hiki kitabu.
Siri hayo yote yako katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lishtimaliha ala kamali al-adli wal-qist. Ndani ya kitabu kuna ukamilifu wa uadilifu, hautapata kokote kwingine. Wal-ikhlas wal-ubudiyyati lillahi rabbil alamin wahdahu la sharika lah. Ndani yake kuna ikhlas, tuamrishwa kuwa na ikhlas na mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kutomshirikisha na chochote. Wa haqiqun bikitabin mawsufin bima dhukira an yahmada Allah nafsahu au an yahmada Allah nafsahu ala inzalihi wa an yatamaddaha ila ibadihi bihi. Na kwa hakika kitabu ambacho kina sifa hizi zote tulizozitaja, kuna haki kweli Allah kujisifu kuwa amekiteremsha kitabu hiki, kujisifu nafsi yake kwa kukiteremsha kitabu na kujivuna mbele ya waja wake kwa kukiteremsha hiki kitabu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ay liyundhira bihadha alquran alkarim iqabahu alladhi 'indahu, ay qaddarahu wa qadahu ala man khalafa amrahu. وهذا يشمل عقاب الدنيا وعقاب الآخرة. Na hiki kitabu pia ndani yake Allah amekiteremsha katika malengo kuwaonya watu kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ambayo ameikadiria kwa wale watakaokhalifu amri yake. Na hapa yaingia adhabu ya dunia na adhabu ya akhira. Wa hadha aidan min ni'amihi an khawafa ibadahu wa andharahum ma yadhurruhum wa yuhlikuhum. Na hii pia ni katika neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaonya waja wake adhabu yake, akawaonya kile ambacho kitawadhuru na kuangamiza. Kwa sababu kesho usiende ukasema kuwa ya Rabbi ma jaana min bashirin wala nadhir, sikujiliwa mimi na mbashiriaji wala muonyaji. La, Allah amesimamisha udhuru kwa watu, hapana pa kukimbilia. Kama qala ta'ala lamma dhakara fi hadha alquran wasfa an-nar, Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia moto na balaa kubwa zilizomo ndani ya moto wa Jahannam, qal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu, Allah awahofisha waja wake. Leo waweza sikia mtu akwambia hawa nkawa wakihofisha watu tuna moto. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe asema dhalika alladhi yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun, awaambia waja wake niogopeni mimi, adhabu yangu ni kali mno. Lau kama utasoma wasifu wa moto katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukaufahamu, bila shaka utafanya bidii katika kuepuka ule moto kwa kufanya amali njema. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake ni kuwa kitabu hiki ndani yake ameweka mambo hayo ya kuwaonya watu kutokamana na adhabu yake kali inaoumiza. Na siku zote nafsi ikiwa imeegemea katika dunia na kuisahau akhira, mtu akajisahau kwa nini ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuletwa hapa duniani, atakikana ahofishwe ili arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famin rahmatihi biibadihi an qayyada al-uqubat al-ghalidha ala man khalafa amrahu وبينها لهم وبين لهم الأسباب الموصلة إليها. Katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa ameweka adhabu kali kwa yule atakayekhalifu amri yake, kisha akambainishia mwanadamu kwa hii ndio adhabu ndiyo iandaa, kisha akambainishia sababu zinazomfikisha kwenye nini, kwenye ile adhabu, ili ajiepushe nazo. Kuna udhuru tena zaidi hapo? Hii ni adhabu, hizi ni sababu zitakupelekea kule. Kwa hivyo ashakuonya. Sasa ukielekea kule ni wewe mwenyewe hauna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قوله ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أي وأنزل الله على عبده الكتاب ليبشر المؤمنين به وبرسله وكتبه الذين كمل إيمانهم، فأوجب لهم عمل الصالحات، وهي الأعمال الصالحة من واجب ومستحب التي جمعت الإخلاص والمتابعة. Pia katika sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha hiki kitabu kwa mja wake, liyubashshira almu'minina bihi, Ili awabashirie wale wanaokiamini hiki kitabu, awape habari nzuri, awape bishara njema. Kwa hiyo kwa kupitia mitume wake na hivi vitabu anaviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa awabashiria waumini habari hizi njema ambao wameamini hiki kitabu. Liyubashira almu'minina bihi wa birusulihi wa kutubihi, awabashiria wale waumini waliokiamini au waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini mitume wake na vitabu vyake. Alladhina kamula imanuhum, wale ambao imani zao zimekamilika. Faaujaba lahum amala salihat, imani zao zikawapelekea wao kufanya amali njema, wakawa wafanya amali njema katika zile za wajib na mustahab ambazo zimekusanya masharti mawili, ikhlas na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili amal iitwe ni salih, lazima iwe na masharti mawili ndani yake. Ya kwanza ni ikhlas. Kwa yoyote anayefanya amal ikawa ndani yake hakuna ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na amali kama ile, sababu hakufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ikhlas ipo, kuna jambo la pili ambalo ni dharura pia kupatikana, almutabaa, kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima kila ibada anayoifanya Muislamu iwe ni ibada iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana ikiwa kuna ibada yoyote ambayo mja ataifanya hakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na ibada kama ile, wala haitaki. Na ukitizama vizuri, wale wanaotunga ibada wakazifanya ni kama kusema hakuna haja ya kutumilizwa mitume. Kwa nini kutumilizwa mitume wakati wewe waweza kutunga ibada zako? Hakuna haja. Hakuna haja ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe naweza kutunga zangu nikafuata. Lakini la, Allah ametumiliza mitume ili ibada unazozifanya uwe utamuiga nani? Mtume aliyetumilizwa kwako. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia swala asema sallu kama raaitumuni usalli. Huwezi kuja ukaswali salatu dhuhur rak'a tano. Kwa nini wafanya hivi? Asema jamaa hataki watu waswali bwana. Hii ibada tukufu. Nikiongeza hata 10 kuna ubaya gani? Inawezekana kuna mtu anaweza kukubali. Mbona makubali maulidi na hitima? Mbona haya makubali? Ikiwa haya makubali, utakuwa huna hoja ya kumrudi anayeswali rakaa 5 wa dhuhuri. Kwa nini? Yeye pia atasema kuwa hii ni ibada. Wewe umkataza mtu kuswali bwana. Si wao pia wakiambiwa hii ni uzushi, huu ni uzushi, wasema wapinga kumswalia mtume. Na yule asema wapinga mimi kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka kunipinga mimi kuswali rakaa moja ziada ya dhuhuri. Kuna ubaya gani bwana? Hakuna ubaya kabisa. Kama vile hakuna ubaya kufanya maulidi, sababu ni ibada pia hii. Umeona? Watu wa bid'a ukamatwa mahali kwenye kona ambayo hawawezi tena kutoka. Na mfano wake ni kama huu. Ikiwa mtu haruhusiwi kuongeza rakaa moja katika swala yoyote, akasema kuwa ajikaribisha kwa Allah kwa kuongeza, basi hakuna chochote katika hii dini kuna ruhusa ya kukiongeza. Ni vile vile alipokuja nayo Mtume sallam, wewe kazi yako nini? Ni kufuata. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, fuata nyuma. Mtume sallam yuko mbele, fuata nyayo zake. Kile alichokifanya fanya, kile ambacho Mtume sallam hakufanya wacha. Najiulize wewe katika uzushi wowote unaotaka kuufanya, hivi hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 23 katika utume, asilitaje hata siku moja, wala asilifanya hata siku moja. Jamaa wakajibu wakasema alikuwa mashughuli na vita, kila siku yuko vitani, alikuwa hana wakati. Wallah, Abu Bakar radhiallahu anhu akatawala miaka aliyotawala, asema hakupata muda. Haya, Umar bin Khattab akatawala zaidi ya miaka 10, pia hakupata hata siku moja ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata siku moja. Umar akaondoka, kaja Uthman akakaa miaka aliyokaa, akaja Ali ibn Abi Talib ambaye amemuoa binti ya Mtume sallam, na Mtume sallam ni ibn ammi yake tu, Kiingereza wasema first cousin, kamuoa binti yake Mtume sallam Fatima radhiallahu anha. Hampendi Mtume huyo. Ali ibn Abi Talib akauawa, akaja Hasan, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ambaye Mtume sallam ni babu yake tu, yuko mbali.
Yeye, mama yake, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akae mpaka fariki, hata siku moja kuona. Akaja Muawiya radhiyallahu anhu wa ardhah, hata siku moja. Ad-dawlatu al-umawiyya, wachana khalifa mmoja, ad-dawlatu al-umawiyya akiwemo ndani Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, akaenda wote, ikaisha waita Kiingereza Umayyad Empire, yote ikaenda mpaka mwisho. Hakuna hata siku moja yajulikana ya kusherehekea wala kumpenda Mtume sana. Wote wale ukisema asiyefanya mpendi Mtume sana, umewahukumia sasa hao wote hao kuwa hawampendi Mtume sallallahu. Afala taqilun. Ad-dawla al-abbasiyya akiwemo ndani mfano wa Harun ar-Rashid rahimahullah, ikaenda Abbasid Empire yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaja daula, mtazungumza kwa Kiingereza chenu mnachokifahamu, waita Fatimid Empire ya Mashia al-Ubaidiyun. Upende ukatae, wao ndio walioanzisha ibada hii. Wale ambaye mwanzilishi babu yake tu ni Myahudi, babu yake tu Myahudi, na yeye ni Mshia, tena batinia, akthar anwa' ar-Rafidha, katika wale waliokufuru zaidi katika aina za Rafidha, mpaka wakiamrisha watu waabudu katika serikali yao. Hatutoleeni tarehe zaidi ya hii ambao wameizungumza wanaovyuoni katika vitabu vya tarikhi. Kwa hivyo ibada yoyote ambayo haitakuwa na moja katika masharti ya mawili haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Qala anna lahum ajran hasana wa huwa athawabu alladhi rattabahu Allah 'ala al-iman wal 'amal salih, yale malipo ambayo Allah ameyawekea kwa yule mwenye kufanya mema, mwenye kuamini na kufanya amali njema. Wa a'zamuhu wa ajalluhu al-fawzu bi ridha Allah wa dukhul al-janna, na neema kubwa zaidi ni kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati fiha ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Utaieleza vipi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katika hadith qudsi asema a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la aynun ra'at, neema na furaha ambayo hakuna jicho lishawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lishawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala kupita pita pia kwa fikra ya mtu katika moyo wake haijawahi kupita. Wakati mwingine waweza kutembea wewe na wale ambao hawajui adhkar alizofundisha Mtume sallam upata tabu. Akapita mahali akakuta mtu amejenga nyumba masha Allah, na namna alivyoweka garden yake pale nje, akapita. Ikiwa ni mtu yakumbuka akhira atasema doh, hiyo pepo itakuwaje jamani? Ikiwa hii iko hivi, huko kutakuwaje? Allahumma la aisha illa aishu akhira. Aliyetengeza ile binadamu, kuna mwingine ambaye yuko juu yake akitizama yuona makosa mengi, sasa hapa alikuwa afanye hivi, hapa alikuwa afanye vile, hapa alikuwa. Wewe ambaye uko chini unaona hiki kitu kimekamilika kabisa. Kif aliyeiumba pepo ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, ambaye hana upungufu wa aina yote. Hiyo pepo itakuwaje jamaa? Hakuna neema unayoifikiria wewe katika akili yako sasa itashinda neema iliyoko peponi. Ndio hiyo ajran hasana. Wa fi wasfihi bilhusni دلالة على أنه لا مكدر فيه ولا منغص بوجه من الوجوه، إذ لو وجد فيه شيء من ذلك لم يكن حسنه تاما. Nakusifu Allah pepo kuwa ni nzuri, yapendeza, ni kuwa yabeba maana ndani, hakuna kinachochefua pale peponi. Yani mtu amekaa pale eti akaudhika au akasikia dhiki, au mtu fulani, kuna jirani wengine labda wamsumbue, wamtupie maneno. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu kingepatikana kitu kama hicho ingelikuwa haijakamilika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a dhalika fahadha al-ajru al-hasan makithina fihi abada, bado haijakamilika tu, kukamilika tu bado tena, watakaa milele katika neema kama hiyo. La yazulu anhum wala yazuluna anhum Wao hawataondolewa katika ile pepo wala pepo haitaondoka, watabakia milele katika ile pepo. Bal na'imuhum fi kulli waqtin mutazayid, neema za peponi kila wakati zazidi, kama vile adhabu ya watu wa motoni kila wakati yazidi, waliyadhu billah. Kullama khabat zidnahum sa'ira, upande wa moto wa jahannam. Na huku peponi kila wakikaa Allah azidi kuwaneemesha zaidi na zaidi. Wa fi dhikri at-tabshiri ma yaqtadi dhikra al-a'mal al-mujibati lilmubashshir bihi, wa huwa anna hadha al-Quran qad ishtamala ala kulli 'amalin salih. Na katika kutaja Allah subhanahu wa ta'ala bishara hii njema, ndani yake yabeba kutaja amali ambazo zamwajibishia mtu kupata bishara hii. Nao ni kuwa hii Qur'an ndani yake imekusanya kila amali njema ambayo atakikana mja kuifanya ili aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musilin lima tastabshiru bihi an-nufus wa tafrahu bihi al-arwah, amali ambazo za kufikisha wewe mja katika furaha ya milele, roho ikapata furaha na nafsi ikapata utulivu katika ile pepo. Amali hizo zimetajwa katika hiki kitabu Al-Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika neema za watu wa peponi alizozitaja sema, idha dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nar an-nar, wakati ambapo khalas waliobakia motoni ni kufara na mushrikini, na watu wa peponi watu wa peponi. Nada munadi, atanadi mwenye kunadi, ya ahla aljanna, kaita watu wa peponi. Fayashraibun wa yanzurun, watakusanyika watu wa peponi wachungulia, waitiwa nini? Wa ya ahla an-nar, na watu wa motoni pia wataitwa. Fayashraibun wa yanzurun, pia watu wa motoni watakuwa waangalia waitiwa nini. Fayuta bilmaut ala surati kabsh, kisha ataletwa mauti katika sura ya kondoo. Kisha yule aliyenadi atawauliza, ataarifuna man hadha, wamjua huyo? Watu wa peponi watasema almaut, watu wa motoni wanasema almaut. Huku watu wa peponi wana hofu kuwa yaweza kuwapata mauti labda, na huku watu wa motoni watamani yale mauti yawapate. Fayudhbahu almaut, kisha yatachinjwa yale mauti kama anavyochinjwa kondoo. Thumma yuqalu ya ahla aljannati khuludun fala maut wa ya ahla an-nari khuludun fala maut. Watu wa peponi wataambiwa, enyi watu wa peponi, kaeni milele, hakuna tena kitu chaitwa mauti. Watazidi furaha juu ya ile furaha ambayo walikuwa nayo ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na upande wa pili, watu wa motoni wataambiwa, sasa mwakaa milele humo, hakuna tena kitu chaitwa mauti. Sallallahu alaihi wasallam. Wale watazidi majuto juu ya yale majuto waliokuwa nayo. Onaje? Khuludun fala maut. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Na'udhu billahi min al-kufr wa shirk. Kukaa ndani ya moto wa jahannam milele. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi si mchezo. Lakini huku makithina fihi, wallahi maisha ya dunia miaka mingapi jamaa? Miaka mingapi? Sisi vijana hapa tuishi. Mtu ana mipango mikubwa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wangapi ambao ni marika na wewe wamekuondokea? Haswa hizi siku zilizokaribia hivi watu wengi wamekufa ghafla. Fulani amekufa ghafla, huyu fulani amekufa ghafla, huyu fulani amekufa ghafla. Na hii ni katika ashratu saa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika alama za kiyama kutakithiri mautul faj'a, watu watakuwa wafa ghafla. Mtu mzima mbona amekufa? Wangapi? Wiki hizi mbili tu zilizopita ambao tumewazika wazima, ghafla usikia amelala hakuwa mtu huyo hivi. Miaka mingapi tutaishi hapa? Atakuwa 100 basi. Miaka 100, ashika 100, ishi miaka 100, 200, hata 1000. Kwani ndio utakimbia mauti? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Angalia fasaha ya Qur'an. Wewe si wakimbia, tafirruna minhu, ni kama ile mauti yamekaa kutizama wewe waja kwake. Fa innahu mulaqikum, yako kule unakokimbia kule, kule unakokimbia kule ndio kungoja huko. Kisha ukifika kwambia si hapo mfika, wakimbia wapi? Fa innahu mulaqikum, kule unakokimbia kule ndio uenda kwenye hayo mauti. Wallahi kila siku inayopita wazidi kukaribia kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku moja tukipita, sisi tuhesabu tu, leo Alhamis, kesho Ijumaa. Mimi naona sasa hivi tuhesabu Ijumaa, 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 ghafla ukuta Ijumaa ishafika. Hasa ukiwa na mambo mingi wayafanya, shughuli nyingi, wakuta zile siku zapita haraka sana.
Na kila siku moja ikipita ni kuwa imekukaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku moja. Na Allah akwambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogope ile siku utakayorejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iogope sana. Na haya hakutuambia isipokuwa tujiandae kwa ajili ya siku nzito kama hii. Wallahu musta'an. Fikiri tulikuwa tumepanga kusoma aya 6, lakini tukajaliwa kusoma 3. Na insha Allah taala hizo 3 zilizobakia tutasoma katika darsa itakayokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. La la la, si sahihi hiyo kauli ya kikhurafi, si Sheikh al-Islam ati janna na nar zitaisha. Hiyo ni kauli ya Mu'tazila, si Sheikh al-Islam Taymiyyah. Salala, Sheikh al-Islam Taymiyyah hajui khalidina fiha abada. Wa ahlul bid'ah wamsingizia mambo mengi sana kwa Ibn Taymiyyah asema moto utakwisha. Hii ni kauli ya Mu'tazila, wao wasema kuwa iko siku ule moto utakwisha, kisha kutakuwa kuna tena watu kuadhibiwa. Kwa dalili gani? Wana shubha waitoa, lakini hizi shubha zao zitakwenda wapi na aya za Qur'an zinazosema fadhuqu falan nazidakum illa adhaba khalidina fiha abada? Mara ngapi azungumza hivyo kuhusu pepo na moto? Si kauli ya Sheikh Islam hata kidogo. Ikiwa wakusudia fana'u nar, kile wanachokisema wanaoviona sunna ni fana'u narul muwahhidin. Sasa wao wachukua ile wakaikoroga huko, bimaana watu wa tauhid wataadhibiwa kwa kadri ya dhambi zao kwenye moto ambao ni tofauti wa nani? Wa kufar. Kisha wakishaadhibiwa kwa kadri ya dhambi zao wakatolewa. Sasa nani ataka tena pale? Si khalas, washaadhibiwa kiasi cha dhambi zao, washatiwa peponi. Ule ndio moto unaokusudiwa waishi. Lakini moto wa kufar, sallallahu alaihi wasallam, huo wenda tu maadama fi samawati wal ard, utaendelea milele. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si kauli ya Sheikh Islam hata kidogo. Allah almusta'an. Sijasikia hiyo, bila shaka ni uongo. Ndio maana huambia mimi ile qaida wanaoitaja watu wa kanuni kuwa mtu akishikwa na jinai he is innocent until proven guilty. Niliwaambia ahlul bid'ah they are always guilty until proven innocent. Wale ni guilty, wakianza ujue muongo mpaka athibitishwe ukweli wake. Na jarib tajid, jaribu katika kila ambacho ahlul bid'ah wamewasingizia ahlus sunna, utaona haya maneno yangu ni kweli, ni kweli kabisa. Wacha kwenda kwenye Ibn Taymiyyah, hata sisi tunasomesha hivyo ambao hatuna lolote pia usingiziwa. Mfano niliwatajia juzi, tulikuja tukasomesha hadithi hapa, la yaqul ahadukum allahumma ighfir li in shi'ta. Niliwatajia mfano kuwa haifai mtu kuitikia amin insha Allah. Mtume sallallahu ndio alikataza liazima almas'ala. Imegeuzwa na watu wa bid'a, wasema wasikia, wasema haifai kusema insha Allah. Watu wako mashariki, wewe uko magharibi. Na ndio maana juzi nikazungumza maneno makali, nikazungumza nikabainisha, kisha nikasema usipofahamu hivi wewe mzuka. Sasa chagua wewe, wataka lazima ufahamu hivi, utaki wewe mzuka, hakuna wataki, hutaki kufahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam la yaqul ahadukum allahumma ighfir li in shi'ta. Nikawaambia maana yake nini? Kuwa mtu akisema amin insha Allah, sikiza maana yake, Allahumma ighfir li insha Allah, Allah yahfadhak, amin insha Allah, Allah kuhifadhi, wewe muitikie amin insha Allah. Sasa maana yake Kiswahili ni hivi: ya Rabbi, huyu ameniombea dua, wewe unihifadhi. Mimi nakwambia hivi, ikiwa wataka nihifadhi, ikiwa wataka kaa nawe mwenyewe, hiyo hifadhi yako siitaki. Onaje? Ya Rabbi, nipe pepo insha Allah. Sio, nipe pepo insha Allah. Ni kama umwambie Allah, ya Rabbi, sikiliza, hiyo pepo si yako, ukitaka we nipe, kama utaki kaa nayo, sina haja nayo. Ndio maana ya insha Allah katika dua. Sasa ni sawa kusema hivyo? Basi shida yenu hamuelewi Kiarabu, wengine ndio mna taabu. Sasa wewe hujaelewa Kiarabu, si ukae basi uelezewe maana yake nini. Sasa mbona ukiambia Kiswahili haifai hiyo? Ni kwa haifai. Mbona ulivyoambiwa Kiarabu mkataa? Ni hiyo hiyo tu maana yake. Lakini tukutane kesho inshallah. Naam, Allah akitaka mtakutana, asipotaka mtakutana. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si katika nini? Dua. Dua muombe Allah, fa innahu la mukriha lahu, hakuna anayemlazimisha Allah chochote. Liyazima almas'ala. Ukiomba muombe Allah moja kwa moja, amin. Kwani una kipi kikubwa wewe ambacho Allah hawezi kukupa?
Omba chochote. Kipi kikubwa unacho Allah hawezi kukupa? Inna Allah ala kulli shay'in qadir subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Almuhim ni tambihi ya kuwa ahlu bid'ah mara nyingi wasingizia watu wa haki na maneno ya uongo ambayo hayana msingi wowote, na haswa kila wewe ukiwatandika watu wa bid'a ndio wewe utasingiziwa uongo zaidi. Ndio ukaona ahlul bid'a wamzungumze yote katika wanavyuoni zaidi nani? Muhammad Abdul Wahhab, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Hata Ibn Qayyim atajwi sana, na Ibn Qayyim si mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Kathir Shamsi akimtaja hamzungumzi vibaya Ibn Kathir. Basi for your information ni katika wanafunzi wa karibu wa Ibn Taymiyyah. Al-Imam Adh-Dhahabi mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, Ibn Abdul Hadi mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Hao wote ni wanavyuoni wakubwa ambao ukikaa chini ukiandika bahthi utarejea katika vitabu vyao. Mbona hawazungumzi vibaya? Kwa sababu Ibn Taymiyyah ndio aliwaketia mwiba wa koo Masufi, Mu'tazila, Khawarij na wote katika mapote ya bid'a, ndio maana azungumzwa vibaya. Wallahu musta'an. Subhanaka wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.